Wakionekana kukerwa na uamuzi wa waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria wa kuruhusu kuagizwa kwa angalau magunia milioni 10 ya mahindi bila ya kutozwa ushuru, wabunge kutoka Azimio One Kenya na Kenya Kwanza wameutaja uamuzi huo kama uliokosa misingi ya kisheria. Wamemshutumu Waziri Kuria kwa kushirikiana na wafanyabiashara wanaompotosha.
We are a government that will listen to the people, and the people of Kenya are saying no to importation of GMO, no to importation of maize, because we have enough maize in this country.
Tunatarajia kukisia kuvuna mahindi zaidi ya gunia milioni 42. Hiyo itatosheleza mahitaji ya wakaaji wa Kenya.
Kulingana na wabunge hawa, huu ni msimu wa kuvuna mahindi na hivyo kuagizwa kwa mahindi ya bei ya chini japo kutawafaidi Wakenya wa kawaida, wakulima watapata hasara kubwa.
Wanaambia wakulima wanaweza enda kuuza mahindi yao kwa millers, lakini sasa ukishaambia millers pia mahindi imedock Mombasa na mkulima anataka kuuza yake, huyo miller ataendea ile iliyo rahisi ama hii ya mkulima.
Farmers have invested very heavily in this season especially. So we are saying no. We are saying no and no and no.
And I don't think promoting agriculture sector is just providing, subsidizing the fertilizer, and we are not giving them markets for their produce.
Hali tata imeibuka vilevile baada ya ripoti ya meli iliyo na shehena ya kwanza ya mahindi hayo kutia nanga bandarini Mombasa siku chache baada ya Waziri Moses Kuria kusema atachapisha kwenye gazeti rasmi la serikali uamuzi wa kuruhusu kuagizwa kwa mahindi ya GMO.
Please, let's stick to the executive order that we are going to give an opportunity our farmer to dispose of the available production.
Kwa sasa wanamtaka Waziri Kuria abatilishe uamuzi wake, la sivyo watamtimua.
If he continues this, we will impeach him. We will collect signatures from tomorrow. If he doesn't change, he will be the first cabinet minister under this administration to go home.
David Kagina, K24.